Sana kufata. Kwanza kucheza mpira wa juu ilikuwa ni shida kwake, kwa mara nyingi alikuwa anakimbia kwenye njia zingine.
Mirefu kabisa.
Na faida ya kuwa na Songo ni kwamba yeye anafanya patrol kwenye eneo la 18. Angalia ile goli lilivyofungwa, ni kama tuliliona kwenye fikra kwamba kuingia kwa Dani kunaweza kukaleta faida kwa mtu ambaye anacheza nyuma yake. Dani amepigiwa mpira mrefu, yeye ameenda amenoda, ameuweka tu kwenye sehemu. Kwa hiyo alivyokuja Edo amekutana nao amepiga, ndio goli lenyewe. Kwa hiyo hili linakuwa goli la 4 la JKT. Lakini ni goli la kwanza kuconcede Hashim Musa baada ya michezo mitano. Na defense ya Mashujaa inaruhusu bao moja, wastani mzuri kabisa. Na ukienda kwa Edward Songo ndo anakuwa mchezaji wa JKT ambaye amefunga open play goals.
Kwenye open play kabisa.
Yaani ukitoa goli mbili za set piece, goli mbili ambazo zimefungwa kwenye movement ya mpira bila mpira kuwa mfu, ni Edward Songo ndo amefunga. Alifunga kwa assist ya Bryson Raphael mechi ya na KMC, na anafunga leo kwa assist ya Dani Lianga. Kwa hiyo ile faida ya uwepo wa Dani imeonekana kwa kimo chake na namna ambavyo anaweza kucheza mipira ya juu, akaset kwa Edward, Edward akafunga.
Na kwa kuongezea faida ya uwepo wa Daniel Ruben Lianga inaonekana mara mbili. Imeonekana katika mchezo uliopita akifunga kwa mkwaju wa penalty na imeonekana tena leo kwa kutoa pasi ya usaidizi wa bao.
Yeah.
Mbwaduke, tulikuwa tunatazama kwa pamoja hapa dakika 90 namna ambavyo zimechezwa.
Yeah. Yeah.
Mabadiliko ambayo ameyafanya mwalimu wa JKT Tanzania kumwingiza Lianga, tumeshuhudia kuja kupata bao, lakini pia kulikuwa kuna attempts kadhaa hizi ambazo zimekwenda kwenye lango la Mashujaa na wamejikuta wamepotea.
Yeah. Young. Yeah. Yeah.
Mechi ya kwanza ya Mashujaa kupotea kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, nini ambacho umekiona ambacho kimepelekea wao mpaka kupoteza mchezo wa leo?
Kupoteza. Kikubwa kiukweli, kwa sababu kwa yeyote aliyebahatika kuiona mechi kuanzia dakika ya kwanza mpaka mwisho atakubaliana na kila mmoja kwamba fatigue ilikuwa inawaathiri kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba pengine kimoyomoyo na hakika Mashujaa watakuwa wanashukuru kuconcede bao moja tu dhidi ya JKT, kwa sababu cheza yao unaona kabisa walikuwa wanacheza kiujanja ujanja, wala waambulia hata sare.
Ndio inawaathiri.
Kama tulivyozungumza awali, umbali kutoka Ruangwa mpaka Shinyanga kwa kiasi kikubwa umewaathiri, naweza kusema hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku maana yake walichukua wanafanya ni nini? Wanazuia sana.
Na umbali huo, kwa faida ya mtazamaji ambaye anafuatilia matangazo haya, wamesafiri kwa njia ya basi.
Yeah. Kwa basi.
Yeah.
Unaizungumza Azam FC leo imetoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, wamekwenda na mwewe.
Yes. Yeah. Yeah. Ndio.
Hata Namungo.
Hata
Hata
Namungo wao wametembea kilomita hizi tu za kutoka Ruangwa mpaka Dar es Salaam.
mpaka Dar es Salaam ukachukua mwewe.
yeah.
Hapa mpaka Bukoba wao wametembea na ndege.
Asa yeyote anayesafiri kwa ndege, kwa physics tunasema wanatumia, kuna umbali tunasema displacement, watumii distance.
Ndio.
Displacement inakuwa ni shortest distance between two parts.
Sikia elimu,
Ndio. Huyo mtu mwamba
Lakini anayetumia barabara sasa anaenda kwa distance ambayo yani kuna kona nini, yani ndio maana kuna tofauti ya driving distance, kuchimba dawa.
distance, kona, kuchimba dawa.
Kwa ndio maana kutoka Ruangwa Lindi kilomita 147, kutoka Lindi Shinyanga kilomita 1450, zote wanaenda nazo. Kwa anaenda kwa ndege, ina maana ile umbali mfupi kuliko wote ndo ndege inapita.
kabisa kabisa.
Umesha? Sasa wao wamesafiri kwa gari, mwisho wa siku hao ni binadamu. Yaani tunaangalia pale unasema huyu Juma Makapu ni binadamu. Kwa hiyo unaona kama walitoka Jumapili usiku, obvious, pamoja na mwendo wa kasi sana watakuwa wamefika jana Jumatatu, sio?
Ndio. Ndio.
Lakini sasa baada ya hapo muda gani unafanya recoveries? Muda gani ambao wa kwanza kusoma mbinu za mpinzani, sijui mfanye hivi, unakuwa haupo. Sidhani kama ulipata nafasi ya kulala kwenye kitanda, sina uhakika sana. Sasa mwisho wa siku wamefungwa ndio 1-0, lakini na wao wakijiambia wenyewe kabisa afadhali, maana walikuwa pengine mikakati tunacheza na JKT wako on fire, kina Songo hao wanaweza kupiga nyingi kina Daniel Yanga, lakini 1-0 wamepoteza pointi 3, lakini kwa ushindi ambao kwa wao inaweza ikawa si haba. Yeah.
Imewabusti sana JKT Tanzania mara baada ya kucheza kwa dakika 90 na kupata bao moja. Wametoka kwenye alama 4 ambazo walikuwa nazo na sasa wanakuwa na pointi zao 7 ambao kusema kweli wanawakaribia hawa Mashujaa ambao wao wamebaki na pointi zao 8 na wao wamebaki na pointi zao 7 ambazo wamezipata katika mchezo wa leo.
Yeah.
Yes, ushindi mzuri, ushindi ambao unaweza kwenda kutibu vitu vingi kwenye timu. Kwa sababu walishinda mchezo wa kwanza, ikaja michezo mitatu mbele, kipigo kikubwa dhidi ya Young Africans. Unajiamini kwamba utaenda kujiuliza kwa KMC, unamshindwa.
Yeah.
Unaamini kwamba utashinda kwa Kagera Sugar, inashindikana.
Inashindikana.
Huwa inaleta kukosa utulivu kwa kiwango kikubwa kwenye timu, lakini mwisho wa siku unapata matokeo dhidi ya mpinzani ambaye alikuwa na mwanzo mzuri wa ligi. Tukiacha factors zingine hizo za fatigue na mambo mengine, kama mchezo uliruhusiwa kuchezwa ukachezwa ukapata matokeo, kwa hiyo unahesabu kile ulichokichukua. Kwa hiyo hapa Malale ana njia nyingine ya kwenda kuwaambia wachezaji wake kwamba tunapata matokeo na tunaondoka na clean sheet kama ambavyo tulifanya mchezo wa kwanza, kwa sababu kupata matokeo walikuja kuondoka na alama moja mchezo uliopita, lakini walikuwa kwenye offensive walipata goli, lakini na defensive pia waliruhusu. Leo offensive imepata goli, lakini defensive pia imeweza kukeep clean sheet. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo mwalimu anaweza akalichukua positive, na ndio sehemu ambayo anatakiwa kwenda kukazia ili consistency iwepo. Ubaya sasa gari linawaka, alafu then naona kabisa kuna dalili za ligi kusimama tena, alafu then mpaka mchezo mwingine uje ni kama utakuwa unaanza upya, kwa sababu unarudi mazoezini, unajua wanasema winning habit. Ikishakuja tabia ya kushinda, unatamani mechi nyingine
Ndio.
Muunganishi.
ije kesho, ili mtu ambaye alikosea pale baada ya kupiga pasi nitakiwa ni shoot kwa ule ule muda mfupi ambao upo akakifanya kile kitendo on field. Lakini sasa kile kitendo kama utakuwa na muda mrefu atakifanya mazoezini mpaka atasahau na atarudi kuwa yule ambaye hakuwa tena. Kwa hiyo kuna shida hapo inakuja baadaye, kwa sababu nahisi kabisa ligi itaenda JKT, sina uhakika, tutarudi hapa tutasema, lakini mechi yao kama itakuwa karibu sana ni tarehe 20 na